Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Jonathan Msafiri Bushiri, natokea Motomoto TV. Hapa ninaye baba askofu, baba ambaye amebeba maono ya kanisa la PMC, kwa kirefu ni Pentecoste Motomoto Church. Sio muda mrefu unakwenda kumfahamu baba. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Labda kwa wale ambao hawajakujua, labda majina yako, karibu jitambulishe.
Mimi naitwa Askofu Daktari Ezra Enoch Mtamya, ni askofu wa makanisa ya Pentekoste Motomoto Tanzania. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo.
Asante sana baba. Kama ulivyosikia ni baba askofu. Baba, tunatamani kwanza kujua kuhusiana na mkutano huu, ni mkutano wa Krismasi. Wewe kama baba askofu una lipi la kusema kuelekea kwenye hili swala la Krismasi sasa kwa mwaka huu 2025?
Sawa, swala la Christmas huwa linasherekewa kila mwaka, lakini hatusherekei Krismasi kwa sababu ya kawaida, lakini tunamaanisha kutoka moyoni kwamba Yesu anapozaliwa azaliwe kabisa kabisa kwenye moyo wa mtu, kutoka moyoni, kwamba kila alicholeta Yesu kifanyike hai katika maisha yake, isiwe desturi, isiwe kawaida, lakini tukisema Yesu amezaliwa, mtu aseme kile kinachotoka moyoni kwamba kabisa Yesu anazaliwa ndani ya maisha yangu, kwa sababu yale maisha ya kale yametoka, ninaanza maisha mapya na Yesu. Yesu anapozaliwa, ninazaliwa upya katika maisha ya kiroho.
Lakini watu wamekuwa wanatumia Krismasi kama mazoea tu, kila mwaka anajua itapita Krismasi ijayo tena itapita. Lakini kama mbeba maono wa kanisa unaweza kuwa na lipi la kuhasa hasa watu wanapokuwa hapo kwenye Krismasi?
Sawa, ninazungumza kwamba watu wasione Christmas kama kawaida wanapokuja kwenye sherehe, kwenye mikutano, kwamba ni kila mwaka tunakuja kama kawaida, lakini waangalie kwa undani, kwa nini Mungu kufanyika mwili. Katika lugha ya Kiingereza tunaita incarnation, kwamba Mungu akafanyika mwili ili aje kwa wanadamu, awaone, awaangalie jinsi walivyo, awaombee mahali walipo wanapomwamini yeye.
Okay.
So Christmas si kawaida, lakini tujue kutoka moyoni kwamba ilimgharimu Yesu kuacha uungu aje kuwa kama mwanadamu. Sasa kama mwanadamu ataona hiyo kwamba ilimgharimu Yesu, hata iona ya kawaida, ataona kwamba Kristo alifanya kazi kubwa ya yeye kuacha uungu kuja kuzaliwa kama mwanadamu ili amwokoe mwanadamu.
Asante sana baba, asante sana, tunashukuru sana baba. Hii ni Krismasi ya 2025. Neno kuu la Krismasi hii ni lipi? Na wewe kama baba askofu unasema nini kwa waumini wako, kitu gani wakizingatie hasa katika kusherehekea Krismasi hii?
Sawa, nilipofungua mkutano huu nilisema kwamba mambo mawili. Isaya alipotabiri kuzaliwa kwa Yesu alisema kwa ajili yetu, na malaika walipoleta taarifa ile kwa wachungaji walisema kwa ajili yenu. Kwa hiyo kuna ujumbe mzito kwamba kwa ajili yetu, si kwa ajili ya mtu mwingine, sio ajili ya kitu kingine.
Ndiyo, ndiyo.
Nikasema amekuja kwa ajili yetu alete amani. Nikasema amani ni usalama kati ya mtu na mtu, usalama kati ya mtu na Mungu, na usalama pia kati ya mtu na mazingira, kwa sababu kukiwa hakuna amani hata mazingira yanachafuka.
Yeah.
Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza hapa kwamba Christmas ya mwaka huu ninazungumza kwamba Kristo ameleta amani. Kila mtu awe na amani na mwingine, awe na amani na Mungu. Wakati tukiishi katika dhambi hatuna amani na Mungu. Tukiishi bila kusameheana na ndugu zetu hatuna amani na ndugu. Ndio hivyo.
Asante baba. Hapo kwenye amani umenikumbusha, Tanzania imekuwa ni miongoni mwa nchi ambayo kwa kipindi hiki kifupi imekumbwa na kutokuwa na amani hasa kwa vijana, kwa nchi, misukosuko ya kiuchumi na nini, wakati mwingine yanaibuka makundi haya yanataka kuleta uharibifu wa amani. Basi wewe kama mbeba maono wa kanisa, lakini pia kiongozi ambaye unaongoza watu, una lipi la kusema kuhusiana na vijana na hili jambo au hili sakata linaloendelea kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania?
Sawa, mimi naweza kuasa Maneno yafuatayo kwamba amani au mambo anayoyatafuta hayawezi kupatikana kwa vurugu. Hata kwa Mungu huwezi kwenda kwa Mungu kuomba ninataka hiki kwa vurugu. Hapana, unamwambia kwa utaratibu, anajua, anafahamu, ndio akupe.
Amen.
Sasa ningewaasa vijana watambue kwamba amani tuliyo nayo ni kama lulu. Baadhi tunajua misukosuko tunayoiona kwa nchi jirani. Kwa hiyo nisingependa iwe hivyo, na hakuna mtu anayetaka iwe hivyo, lakini kama ni madai, wadai kwa amani. Jamani, tunahitaji hiki, jamani, tunahitaji hiki. Kwa hiyo ni vizuri watambue kwamba kile wanachokifanya hakiwezi kuwaletea mafanikio, lakini wawe na amani. Wakiwa na amani, wataenda kwa fulani, nahitaji kitu fulani, kitu fulani. Yule mtu afikiri kwamba kweli hao watu wanastahili kitu hiki.
Amani ni kitu cha msingi, ikipotea hairudi tena. Hayo ni miongoni mwa maneno ambayo Baba Askofu anasema. Baba, kwa kumalizia tu, anataka una ujumbe gani maalum kwa waumini wa Motomoto na kwa taifa kwa ujumla katika kipindi hiki cha Krismasi kuelekea mwaka mpya?
Sawa, ninapenda kuwaambia kwamba kama tulivyoambiwa katika mahubiri ya kongamano hili kwamba waitunze amani. Kati ya Mungu na mwanadamu pakiwa amani, hata amani itapatikana kati yetu sisi wanadamu. So wailinde amani, na tunapoelekea kuingia katika mwaka mwingine, uwe mwaka wa mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Watu wafanye kazi kwa mikono yao ili wapate kile wanachokihitaji, kwa sababu Mungu alipotaka kumtumia Musa au kumbariki Musa, alimuuliza Musa, una nini mikononi mwako? Kile alichokuwa nacho Musa mikononi, kwa hicho Mungu ndio alifanyia kazi. Musa akabarikiwa. Na sisi tufanye kazi kwa mikono yetu, kile tulicho nacho tutamwambia Mungu tubariki kwa hiki, na Bwana atatubariki.
Amen.
Asante.
Asante sana Baba Askofu, lakini kwa kumalizia kwenye Krismasi hivi kipi kimekufurahisha zaidi?
Mimi kwanza nimefurahishwa, maandalizi yalikuwa mazuri.
Amen.
Alafu watu wamejitokeza wengi sana.
Amen.
Alafu nimeona uwepo wa Bwana na nguvu za Bwana zikiwa katika kongamano hili.
Amen.
Kwa hiyo nimefurahi kabisa kwamba umekuwa mkutano wa mafanikio kiroho na kimwili.
Krismasi hii tofauti na Krismasi ya mwaka jana?
Ya. Kwa nini ya mwaka jana watu hawakuwa wengi kama mwaka huu?
Ndiyo.
Na pia tumeona kwamba shelter, banda tulilolijenga watu wamekuwa comfortable, wamekuwa wamepumzika vizuri, wanakaa kwenye vitu, wanasikia neno, na hili limesababisha watu kujiandaa kwamba hata mwaka kesho tunaamini tutafanya banda kubwa kuliko hili na watu watakuja.
Ndiyo. Amen. Baba, tunashukuru sana.
Asante.
Tunashukuru sana na Mungu akubariki.
Amen.
Tunakutakia Krismasi njema na mwaka mpya.
Asante.
Lakini pia usisahau kutuombea vijana wako.
Mbarikiwe. Asante.
Amen.
Nawaombea.
Basi tunashukuru sana.
Amen.
Hii ni Motomoto TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini zaidi na zaidi endelea kutufuatilia. Mungu awabariki. Amen.